Yes, mara baada ya kutangaza siku ya jana kuwa watakuwa na jambo saa 12, klabu ya Dar es Salaam Young Africans hatimaye wameweza kuliweka wazi jambo hili. Bwana, karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambie tu uko sehemu salama kabisa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kujipatia taarifa zetu zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Uko sehemu salama zaidi bwana. Kama utakuwa bado hujajiunga na sisi, basi utakuwa unachelewa zaidi kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tutakuwa tunazipaisha ama kuzileta kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Yes, ni mnara mwingine umesoma wananchi, ndio neno ambalo linasomeka kwenye peji ya Dar es Salaam Young Africans. Mnara mwingine umesoma wananchi 5G. Yes, bwana Yanga, naomba nielezee kitu ambacho nakiona hapa kwenye picha. Wameweka bango zile outdoor kubwa, bango kubwa la barabarani kwenye nguzo ambalo wameweka picha ya Yanga, lakini pia ikionyesha wachezaji, afu ikaandikwa full time 1-5 Simba Yanga, akaandika majina yale ya wachezaji waliofunga goli hilo, alafu powered by yes. Kwa hivyo ni bango ambalo linasherehekea au wanaendelea kusherehekea ushindi wa kumpiga Simba mabao hayo matano. Yes, ni kitu ambacho watu labda hawakutegemea, lakini ndio kitu chenyewe ambacho Dar es Salaam Young Africans wameendelea kusherehekea. Comment zimekuwa nyingi sana, nataka nipite na comment nione nini ambacho kimeandika. Anasema huyu, anasema huu shamba sasa da, lakini anasema mbona kama hatuamini tulishinda tano. Anasema bado hawajasema. Anasema hawaamini ndugu zanguni wa mjini, kama mnataka maradhi okay sawa. Anasema da Yanga bana, na bado hawajasema. Anasema ila vya kubwani vinawatesa. Anasema bado tunawakela na 5G. Anasema huu mwaka mpaka uishe kolo, wale watakuwa wamepungua kilo. Yes, kolo watakuwa wamepungua kilo. Anasema huu mwaka watakuwa wamepungua kilo. Anasema tupo location, yani hapo bado. Anasema nataka okay, haina shida. Anasema waandishi mnatesa sana usiku wa kuamkia leo. Anasema kweli maskini akipata hulia mbwata, hapo utakuwa umeelewa. Anasema mbona picha mazoezi ya kwenye mechi amkujipanga? Anasema da, hii ni balaa. Anasema nimejiunga bando, najua jambo la maana, kumbe hii picha hasa ndo nini? Anasema ndio mfanye tunadamka asubuhi yote hii kwa mambo ya kina Harmonize kubandika mabango. Anasema Simba watatukoma huu mwaka. Anasema Simba ni wazuri wakiwa hawana mpira. Anasema jamani, watu tuna moto. Anasema admini post basi turudi kulala. Yes, hizo ni comment. Anasema hii inauma sana ese, kila tukisahau mara mnakuja na Super Day leo bango du. Anasema du limekuja bango. Anasema waliocheka kicheko cha rais wa FIFA hapa. Anasema hili bango kaweka Privadinho. Anasema nyie aliyewapa jina la Utopolo hajakosea, maana washamba wa hovyo sana. Yani nyie mlikandwa tano bila au mmejizima data, yani kama mmemfunga Real Madrid SM mtangaika sana, na sisi hamna rangi tutaacha kuona. Anasema nini hiki mmetuamshia jamani? Anasema kwa shabiki hata sijapenda, tulifaa tuchukulie Simba kama timu zingine tunazopiga tano na tutaipiga tena na tena, lakini bango mbona mambo ya kina Harmonize na Kajala tena? Anasema du, tutawaua kwa pressure, tupumzishe kidogo. Anasema tuna kitu, tutafika mbali. Anasema kaa ndo mweke na bango wasamehe. Hii si ajabu idea ya Haji Manara. Anasema tabu ipo pale pale, hakuna kuwapumzisha mpaka waseme. Anasema mtaua hawa njiwa. Hizo ni comment hiyo. Anasema mbona mnawafanyia hivyo mashabiki bora Afrika? Anasema Utopolo, kwa nini mnatusakama hivi? Anasema da basi wamekoma sasa. Kwa hiyo muda ndo okay. Anasema yani Yanga mnajua kutishana, nilijua kitu cha maana sana. Yes, hizo ni sehemu za comment tu za mashabiki wakiendelea kucomment kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa hivi sasa baada ya Yanga kutangaza jambo mapema leo hii, lakini wamekuja na bango la kusherehekea ushindi. Bwana, asante sana, endelea kutupa support, endelea kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Yes.